Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote pindi tunapoweka katika chaneli yetu zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, nikiwa unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, na nikiwa unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita wakiweza kuchukua unbeaten na kuweza kufanikiwa kuweza kutinga kwenye michuano mikubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika, wakiwa ndio timu ya kwanza kutoka Tanzania wakiweza kufanya hivyo. Unafahamu kwamba Yanga kwa siku ya jana uliweza kushuhudia wakiweza kuingia uwanjani kucheza mchezo wa kwanza kabisa kwa msimu huu dhidi ya Zalan, klabu kutoka kule Sudan. Mchezo uliweza kupigwa majira ya saa 10 dakika 90 zikiweza kukamilika, Yanga akiweza kushinda kwa mabao 4 kwa 0. Ushindi mnono kabisa, ushindi wa kwanza wa kishindo kabisa ambao ameweza kupata Yanga kwenye michuano hii mikubwa ya klabu bingwa. Sasa unafahamu kwamba usajili ambao uliweza kufanyika, dirisha kubwa la usajili ya msimu huu ulikuwa ni usajili kwa malengo ya kuweza kuhakikisha Yanga wanasogea ama wanapiga hatua kwenye mashindano makubwa kabisa kama haya ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo akaamua kuweza kufanya usajili mzito, ukiweza kushuhudia majina kama Gael Bigirimana, unazungumzia EPL Boy, ukaja ukashuhudia kama mtu kama TK Master, Tuisila Kisinda, watu kama kina Lazarus Kambole, Aziz Ki, Lomalisa Mutambala na wengine kibao ambao waliweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa unafahamu kwamba usajili wa mwisho ulikuwa ni usajili ambao ulifanyika majira ya saa 5 dakika 59 kasoro dakika moja uweze kushuhudia klabu dirisha la usajili lilikuwa likiweza kufungwa. Hivyo Yanga walivyoweza kumtambulisha TK Master Tuisila Kisinda, kesho yake mambo yakaanza kuzuka kwamba TK Master ameweza kuzuiliwa kucheza kwenye mashindano yote kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba alikuwa ameweza Yanga kukiuka kanuni na utaratibu ambao uliwekwa. Unafahamu kwamba mwanzoni klabu ya Young African na klabu zote Tanzania waliweza kuruhusiwa kuweza kusajili wachezaji 12, lakini klabu ya Young African baada ya kuongeza mchezaji mmoja wao TFF wakadai kwamba wamekiuka kanuni. Kwa hiyo Yanga baada ya kuweza kusikia mchezaji wao anakwenda kuzuiliwa kuhusiana na kuweza kukiuka kanuni hizo za usajili, wakaamua kuweza kwenda kupeleka malalamiko ya kuweza kupinga maamuzi ambayo waliweza kutolewa awali na kamati kuhusiana na kuweza kumzuia mchezaji huyo. Sasa ilikuwa inaelezwa kwamba siku ya tarehe 9 ndo ilikuwa siku ya kuweza kuweka kikao siku ya tarehe 9 ndo ilikuwa siku ya kuweka kikao cha kuweza kuzungumzia ama kujadili swala hilo kuhusiana na TK Master juu ya mstakabali wake ndani ya kikosi cha klabu ya Young African baada ya kuweza kutolewa kwa mkopo kutoka kwenye klabu ya RS Berkane kule nchini Morocco. Sasa unaambiwa baada ya Yanga kuweza kupeleka pingamizi la Tuisila Kisinda kutaka atumike kutokana na kuwahi dirisha la kubwa la usajili kabla halijafungwa Agosti 31, ikimsajili kwa mkopo kutoka RS Berkane ya kule nchini Morocco, lakini imekuwa tofauti, jina la mchezaji huyo limeshindwa kupenya kwenye usajili kutokana na klabu hiyo kuwa tayari imeshakamilisha majina ya wachezaji 12 ya wachezaji wa kigeni kama sheria inavyotaka. Hivyo kwa mujibu wa taarifa, Yanga imetakiwa kusubiri hadi dirisha dogo la usajili kuweza kukamilisha dili la Tuisila Kisinda kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wakiweza kutegemea kuweza kumuona Tuisila Kisinda TK Master akiweza kucheza ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara na kombe lingine tofauti na klabu bingwa barani Afrika, basi wategemee kuweza Kumuona mpaka dirisha dogo la usajili ndio atakapoweza kufanikiwa kuweza kucheza. Kumbuka TK Master kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hatoweza kucheza mpaka pale klabu ya Young African itakapoweza kufuzu kuingia hatua ya makundi, ndo pale atakapoanza kuonekana Tuisila Kisinda kwenye anga za kimataifa. Lakini kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara na makombe mengine ya ndani, basi Tuisila Kisinda asubiri mpaka dirisha dogo. Kwa hiyo ndio uamuzi ambao umeweza kutolewa juu ya mstakabali wa TK Master Tuisila Kisinda. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.